Kwingineko ni kwamba familia moja kutoka eneo la Shakani, kaunti ya Lamu, wako katika hali ya majonzi baada ya jamaa yao kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana tangu tarehe 16 mwezi huu. Mwanamume huyo Mohamed Athman almaarufu Bin Lail, ambaye ni mzee wa kijiji, hadi sasa hajapatikana. Tunaungana na mwanahabari wetu Asha Bikidusa kwa taarifa zaidi, akizungumza na familia ya jamaa huyo.
Niko katika kaunti ya Mombasa kama ulivyosema, bila shaka na kuna familia moja tu ambayo itakuwa nazungumza nayo kuhusiana na masuala ya kuweza kupotea kwa mpendwa wao, familia ya Mohamed Athman almaarufu kama Bin Leila ambayo imekuwa ikitafuta tu mpendwa wao, na itakuwa nazungumza na mmoja wa familia aweze kutueleza tu, maanake tunajua kwamba kulingana na mashirika ya kijamii visa hivi vya watu kuweza kupotea katika hali isiyoeleweka vimeweza kuzidi. Na pengine tu kama unaweza kutueleza uhusiano wako na aliyepotea ni uhusiano gani?
Mohamed Athman ni mtoto wa ndugu yangu, kwa hivyo huyu ni yuko karibu sana na mimi.
Utuelezee tu kifupi, pengine aliweza kupotea katika njia gani
Huyu alikuwa anatoka Kiunga akiwa katika bodaboda akielekea Ishakani. Hapo Ishakani ndio kijiji ambacho yeye anaishi. Sasa kufikia KDF camp ndio mara mwisho alionekana hapo.
na alikuwa ni mtu wa aina gani kabla kutoweka kwake?
Mohamed ni mchakamuvu sana, ni mtu ambaye hata hapo kijijini japokuwa kwa umri wake ni miaka 40, lakini amechaguliwa kama headman. Yeye ni headman, ni mtu very responsible huyu jamaa, na ni mtu mtulivu, hana bugdha zozote.
Naam, shukran sana. Itakuwa najiunga na mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika aweze kutueleza, maanake kama nilivyosema kwamba visa hivi vimeonekana kuzidi pakubwa hasa katika eneo hili la Pwani. Naam, Bwana Hussein Khalid, kama unaweza kutuelezea ni kwa kiwango gani visa hivi ambavyo vimezidi?
Kupotea peke yake hapa Pwani hadi hivi sasa tumeweza kunukuu visa 19, na hili ni jambo ambalo linatutia wasiwasi mkubwa. Wanaoshukiwa mara nyingine huwa ni askari, mara nyingine ni KDF, mara nyingine ni watu wasiojulikana. Kwa hivyo tuna wasiwasi kwa sababu ndugu yetu mwisho alionekana akielekea kituo cha KDF na hadi hivi sasa hajajulikana pale alipo.
Wito wako ni upi kuhusiana na masuala ya kutoweka kwa watu katika hali isiyoeleweka?
Wito wetu kama shirika la Haki Afrika, tunaomba serikali hasa kitengo cha polisi na vile vile KDF wakumbuke kwamba wao wako na jukumu la usalama kwa mtu yoyote. Ikiwa ni wao, ikiwa si wao, bado jukumu liko kwao kutafuta hawa watu na kuwarudisha mikononi mwa familia zao. Kwa hivyo wito wetu ni kwa vitengo vya usalama vihakikishe vimetafuta watu walikotoweka na kuwarudisha mikononi mwa familia zao.
Naam, shukrani sana. Kama ulivyoweza kusikia kwamba ni siku mbili aliweza kutoweka na kufikia sasa hawezi kujulikana alipo, na kama alivyotoa wito familia pamoja na mashirika ya kijamii aweze kupatikana. Hivyo basi ni matumaini yetu kwamba ataweza kupatikana salama salmin. Kufikia hapo narudi kwa studio.
Naam, shukran sana Asha Bikidusa kuweza kutueleza hayo masaibu ambayo yameweza kuikumba familia hiyo Lamu, na kilio chake ni kwa serikali kuweza kusaidia kwamba wanaotoweka wanasaidika na kuweza kupatikana ili familia zao ziweze kupungukiwa na majonzi na wasiwasi walionao. Napumzika kwa taarifa hiyo ya Bikidusa, tukirudi tuna mengi katika Sema na Citizen.